Salia kwenye michuano ya kimataifa, timu ya Yanga ipo dimbani hivi sasa ikicheza na Al Ahly katika mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa ni mchezo wa marejeano. Yanga lazima washinde mchezo huo ili waweze kufuzu katika hatua inayofuata, na hiyo ndio mechi yenyewe kama unavyoiona hivi sasa. Huyo kocha wa Yanga Hans de Pluijm, lakini hivyo na msaidizi wake, na hadi hivi sasa ikiwa dakika 36 bado mambo ni bila kwa bila. Ili kuweza kusonga mbele, Yanga leo hii lazima waweze kufunga goli katika mechi hii inayoendelea hivi sasa. Na katika mechi iliyopita, mechi ya Yanga walitoka sare ya kufungana bao 1-1 na Al Ahly. Kwa ili kusonga mbele, Yanga lazima washinde mechi hiyo kwa zaidi ya ushindi au kupata sare zaidi ya goli 1-1. Kwa hiyo hadi hivi sasa mechi ikiwa inaendelea, bado hawajafungana. Yanga wanatumia mfumo wa 4-2-3-1 ambao ni mzuri kwa kushambulia na kuzuia, kwa maana mchezo huo wanalazimika kucheza kwa kujihami zaidi ili wasifungwe goli, huku wakitafuta goli ambalo ni muhimu zaidi kwao. Katika mchezo uliochezwa hapa nyumbani, timu hizo zilitoka sare ya kufungana bao 1-1. Tuelekee Msimbazi sasa ambapo leo